Somo la leo linasema kubomoa madhabahu za giza. Kubomoa madhabahu za giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuende tukabomoe madhabahu ambazo zinatutesa muda mrefu, bado zinatunyemelea hata kama tumeokoka, lakini bado madhabahu zinatufuatilia. Ndio maana tunaona wengine bado wanaanguka na mapepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la leo linasema kubomoa madhabahu. Tutaenda kusoma mstari wa kitabu cha Waamuzi 6. Tutaanzia hapo. Waamuzi 6. Waamuzi 6 mstari wa 25 mpaka 31. Neno la Mungu linasema, ikawa siku huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali aliyo nayo baba yako, ukaikate Ashera ile iliyo karibu nayo. 26 Ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hii kwa taratibu zake. Ukamtwalie yule ng'ombe wa pili na kumtoa awe sadaka ya kuteketezwa kwa kuni za ile Ashera aliyoikata. Ndipo Gideoni akatwaa watu 10 miongoni mwa watumishi wake, akafanya kama Bwana alivyomwambia. Lakini ikawa kwa sababu alipowaogopa watu wa nyumba ya baba yake na watu wa mji, hakuweza kuyatenda hayo wakati wa mchana, basi aliyatenda usiku. Hata watu wa mji walipoondoka asubuhi na mapema, tazama, madhabahu ya Baali imebomolewa, na ile Ashera iliyokuwa karibu nayo imekatwa, na yule ng'ombe wa pili ametolewa sadaka juu ya ile madhabahu iliyojengwa. Wakaambiana, ni nani aliyetenda jambo hili? Hata alipotafuta habari za kuuliza, wakasema, Gideoni mwana wa Yoashi ndiye aliyetenda jambo hili. Ndipo watu wa mji wakamwambia Yoashi, mlete mwanao afe, sababu ameibomoa madhabahu ya Baali, na kwa sababu ameikata ile Ashera iliyokuwa karibu nayo. Yoashi akamwambia watu wote waliokuwa wakishindana naye, je, mtamtetea Baali au mtamwokoa ninyi? Yeye atakayemtetea na auawe. Hivi asubuhi, kama yeye ni Mungu wa Mungu, na ajitetee nafsi yake, kwa sababu mtu mmoja ameibomoa madhabahu yake. Basi akamwita. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo tunaenda kubomoa madhabahu za giza. Tumeona Gideoni alibomoa madhabahu ya baba yake, na akili zake alizotumia Gideoni alibomoa usiku. Bwana Yesu asifiwe sana. Na si jioni ya leo tunaalikwa tubomoe madhabahu ambazo bado zinatufuatilia kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanzoni Gideoni alikataa. Bwana anamwambia wewe ni shujaa. Anasema mimi sio shujaa. Matendo yako Mungu yako wapi nione kama mimi ni shujaa? Yesu alimwambia kwamba nitakuwa pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikubali akatii, akaenda kuvunja ile madhabahu ya baba yake. Ndio maana tumeona huo mstari wa 25 anasema kwamba ikawa usiku huo Bwana akamwambia mtoe ng'ombe wa pili wa miaka 7.
Ukaiangushe madhabahu ya baba yako ambaye ni Baali. Baali manake ni madhabahu za giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Baali manake ni madhabahu za giza ambazo ni za wazazi wetu, za mababu, mababa walioziabudu huko nyuma. Kwa hiyo na sisi tunaalikwa jioni ya leo, popote mahali unapoona kuna madhabahu bado inakufuatilia, jioni ya leo tukabomoe zile madhabahu, tukazivunje zile madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo Gideon alipokubali akasema, sitaenda mchana bali nitaenda usiku. Na kweli aliinuka Gideon akaenda akachinja yule ng'ombe. Ile Ashera, zile Ashera kuna tujumba twa kiganga hivi wanajengaga, tumesimamishwa, tunakuwa tuna miti, ni tu Ashera. Ndio hizo Ashera alichukua akatumia kuteketezea ile ng'ombe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo na sisi jioni ya leo tukabomoe madhabahu zote, ili mateka wetu waliotekwa wazidi kurejeshwa mwezi huu, maana ni wa kurejeshwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bado wamo waliofungwa, tuna ndugu zetu wengi, sio kwamba tuko sisi tu. Tuna watoto, tuna waume, tuna ndugu, kaka, dada, wajomba, bado wako wamefungwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio Gideon alienda akaangusha hilo madhabahu. Mstari wa 26, akamjengea, akaambiwa ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hii kwa taratibu zake. Akaambiwa vunja hiyo madhabahu ya giza ukajenge madhabahu ya Mungu Baba aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama sisi tuko mahali hapa, na sisi tunatakiwa tumjengee Mungu aliye hai. Hii madhabahu inatuhusu sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio hivyo Gideon alitumia hiyo sauti ya Mungu akavunja ile madhabahu, akaenda kujenga madhabahu ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana akaambiwa taratibu za Mungu azifuate, akajenge ile madhabahu. Kweli Gideon alikubali. Unaendelea kusema ule mstari, akamtwae yule ng'ombe wa pili kumtoa awe sadaka ya kuteketezwa. Na kweli Gideon aliteketeza ile sadaka ili ajenge nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi tuko hapa kwenye madhabahu ya Mungu. Tumetoka kwenye madhabahu tulizokuwa tumefungwa, tunatakiwa tuje tujenge mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana tuliamua kuvunja zile madhabahu zisiendelee kutufuatilia ili tujenge mahali hapa. Na sisi tunatakiwa jioni ya leo tuendelee kuzivunja zile madhabahu ili tuje tumjengee Bwana madhabahu iliye hai mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaendelea kusema 27, anasema ndipo Gideon akatoa watu 10 miongoni mwa watumishi wake, akafanya kama Bwana alivyomwambia. Lakini ikawa kwa sababu aliwaogopa watu wa nyumba ya baba yake na watu wa mji, hakuweza kuyatenda hayo wakati wa mchana, basi aliyatenda usiku. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa na sisi wana wa Mungu, najua wana wa Mungu wengi tumetoka kwenye madhabahu za giza. Nikitoa mfano kama mimi mahali hapa, mimi madhabahu niliyotoka kwenye ukoo wa baba yangu kulikuwa na uchawi wa kupitiliza kiasi. Kwenye ukoo wa mama yangu kulikuwa na madhabahu ya kiganga. Bwana Yesu asifiwe sana. Kipindi nilipookoka nilifuatiliwa sana na ile madhabahu ya kiganga ya babu, kwa sababu mimi nimekulia kwenye ukoo wa mama, sikukuzwa kwenye ukoo wa baba. Kwa hiyo ile madhabahu ilinifuatilia sana kwa sababu ya kupendwa na babu. Babu alinipenda sana kupitiliza kiasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo alikuwa mganga, ilikuwa kila muda akitaka kwenda kuchimba hata dawa ananiambia twende mke wangu, tunaenda tunachimba zile dawa. Nilipokuja kuokoka mahali hapa, Nilishangaa na kuwa nafuatwa nilipokoka, namuona kwenye ndoto babu ananitokea, lakini nilisimama nikasema sitatetereka wala sitarudi nyuma. Wewe ni mzimu tu, sio babu yangu tena, ulishakufa muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilisimama nikavunja hiyo madhabahu, na ndio maana mimi nilikuwa na vifungo vikubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa jioni ya leo, wana wa Mungu, na kama tunavyojua zile madhabahu, babu yangu alikuwaga na mti mkubwa ulikuwa na majani mabichi, ndio aliokuwa kama vile anauabudu. Walikuwa watu wakija mahali pale ndio wanaenda kuchinjia pale zile kuku za kuangalia wale watu. Ule mti ulikuwa ni mkubwa sana, unafanana fanana kidogo kama hii miti ya huku nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo madhabahu unaweza ukawa ni mti, inaweza ikawa ni ng'ombe ama kondoo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama hivyo vitu bado vipo, tutaendelea kusulubishwa wana wa Mungu. Kwa hiyo jioni ya leo nasi tukachukue hatua kama Gideon alivyochukua hatua kubomoa madhabahu ya baba yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama huwezi kubomoa mchana, bomoa usiku. Simama, bomoa ile madhabahu, maana itaendelea kukufuatilia hata kama wewe ukisimama kwenye wokovu, watoto wako, maana wapo watoto wanaozaliwa wengine bado hawajamjua Mungu. Lazima zile madhabahu zitafuatilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na si jioni ya leo tukabomoe zile madhabahu ili turejeshewe ndugu zetu, ili turejeshewe vitu vyetu vilivyoibiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaendelea kusema Gideon. Ndipo Gideon akatoa watu 10 miongoni mwake wa watumishi wake, akafanya kama Bwana alivyomwambia. Lakini ikawa kwa sababu aliwaogopa watu wa nyumbani mwa baba yake na watu wa mji, hakuweza kuyatenda hayo wakati wa mchana, basi aliyatenda usiku. 28. Hata watu wa mji walipoondoka asubuhi na mapema, maana yake walipoamka asubuhi na mapema, tazama, madhabahu ya Baali imebomolewa, na Ashera iliyokuwa karibu nayo imekatwa, na yule ng'ombe wa pili ametolewa sadaka juu ya ile madhabahu iliyojengwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Alienda kubomoa usiku, watu waliamka, madhabahu imebomolewa. Wakaanza kushangaa, ni nani amebomoa hii madhabahu ya Mungu wetu? Bwana Yesu asifiwe sana. Wakaanza kutaharuki, nani kabomoa hii madhabahu ya Mungu wetu? Bwana Yesu asifiwe sana. Anaendelea kusema 29, wakaambiana, ni nani aliyetenda jambo hili? Hata alipotafuta habari na kuuliza, walipotafuta habari na kuuliza, wakasema Gideon mwana wa Yoashi ndiye aliyetenda jambo hili. Ndipo mstari wa 30, ndipo watu wa mji wakamwambia Yoashi, maana yake baba yake na Gideon, mlete mwanao afe, kwa sababu ameibomoa madhabahu ya Baali na kwa sababu ameikata ile Ashera iliyokuwa karibu nayo. 31, Yoashi tunamsikia anajibu baba yake na Gideon, anasema akawaambia watu wote waliokuwa wakishindana naye, je, mtamtetea Baali? Bwana Yesu asifiwe sana. Anawauliza, mtamtetea Baali? Sasa kama yeye ni Mungu, kwa nini ameshindwa kujitetea mpaka madhabahu yake inavunjika? Bwana Yesu asifiwe sana. Aliwajibu akawaambia, nyinyi mtamtetea Baali ambazo ni madhabahu za giza? Wanaulizwa, mtamtetea ama ni shetani? Tufanye mfano, shetani ndio madhabahu zake zile. Mtamtetea shetani kama yeye shetani yupo, ana uwezo kumshinda Mungu, kashindwaje kujitetea yeye mwenyewe?
Bwana Yesu asifiwe sana. Ndivyo baba yake na Gideon alivyowajibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaendelea kuambia, anasema afe kwa sababu ameibomoa madhabahu ya Baali na kwa sababu ameikata ile Ashera iliyokuwa karibu nayo. Akasema mstari wa 30, je, mtamtetea Baali au mtamwokoa ninyi? Maana yake unamtetea, umtetee wewe mwanadamu, umuokoe. Hivi Mungu anaokolewa? Mungu anatetewa? Mungu ndo anatutetea sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anatutetea sisi. Hata siku moja Mungu hatuwezi kumtetea kwenye maisha yetu kwamba nimsaidie Mungu, haiwezekani. Mungu hasaidiwi wala Mungu hatetewi. Mungu anajitetea mwenyewe kwa kuamini kwako. Unamwaminije Mungu ndani ya moyo wako? Ndipo hapo Mungu atakapoinuka kujitetea mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaendelea kusema yeye atakayemtetea na auawe. Akatoa hivyo ruhusa huyo baba wa Gideon kwamba atakayemtetea huyu Mungu wa Baali auawe hivi asubuhi, kama yeye ni Mungu ajitetee nafsi yake, kwa sababu mtu mmoja tu amebomoa madhabahu, kwa nini yeye ashindwe kujitetea? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anaambiwa yeye kama ni Mungu, kwa nini kashindwa kujitetea mpaka ikabomolewa madhabahu yake, na tena mtu mmoja tu aliyeibomoa? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana yake Mungu wetu ana nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wetu ana nguvu, anaweza kuvunja madhabahu hata kama ni watu 1000, anaweza kuibomoa madhabahu. Ndio maana Gideon alisimama mwenyewe akabomoa ile madhabahu kupitia Mungu aliyekuwa ndani mwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hata sisi tunaweza kubomoa madhabahu za baba zetu. Kwamba baba alikuwa na madhabahu gani? Bibi yangu au babu alikuwa na madhabahu gani? Usimame mwenyewe, usitegemee kwamba mtu wa Mungu atakubomolea madhabahu yako. Wewe ndo unayetambua madhabahu ulionayo ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawezi baba wote hapa kwa anatuambia kwamba wewe madhabahu yako fulani nimeijua, abomoe. Hawezi, bali wewe unayojua ndo wa kubomoa, usimamie. Yeye akiwa anaongoza mahali hapa, anaomba bomoa madhabahu, wewe ndo unaijua, bomoa madhabahu ya baba yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama ni babu, bibi, bomoa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunaruhusiwa sisi tubomoe zile madhabahu, tusisikilize kwamba ni nini, nani atakayesimama kunibomolea ile madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda kitabu kingine, Kumbukumbu la Torati 12. Kumbukumbu la Torati 12 mstari wa 2 hadi wa 5. Neno la Mungu linasema, vunjeni kabisa mahali pote walipokuwa wakiitumikia miungu yao mataifa mtakayo yamiliki, juu ya mlima mrefu na juu ya vilima na chini ya kila mti wenye majani mabichi. 3. Nanyi zivunjeni madhabahu zao, zibomoeni nguzo zao na maashera yao yateketezeni kwa moto, na sanamu za kuchonga za miungu yao zikateni, na jina lao lifutilieni mbali na mahali hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. 4. Wala msimfanyie hivyo Bwana na Mungu wenu, lakini mahali atakapopachagua Bwana Mungu wenu katika kabila zenu zote apaweke jina lake, maana ni makao yake Elekezeni nyuso zenu hapo, nawe mwende huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Anatuambia kwamba zivunjeni kabisa mahali pote walipokuwa wakitumikia miungu yao mataifa mtakao ya miliki, juu ya milima mirefu na juu ya vilima na chini ya kila miti yenye majani mabichi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona watu wengi wanaendaka wengine kufunga milimani. Milima saa zingine ni madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Milima ni madhabahu. Wengi tunawaonaga wanaoenda kuabudu, wanasema wanaenda kuabudu kufunga siku ngapi, lakini zile ni madhabahu za giza. Maana yake wale waganga walikuwaga wakiabudu hivyo vitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuna milima, kuna mawe, kuna mapango, kuna miti mikubwa tunatakiwa tuvunje. Bwana Yesu asifiwe sana. Zile madhabahu mpaka sasa unaweza ukakuta mwana wa Mungu bado zinakufuatilia, lakini unajiona umeokoka. Sawa, tumeokoka, lakini kuna viashiria fulani bado vinaendeleaga kufuatilia zile madhabahu usiposimama vizuri na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Si kusema tu kwamba mimi nimeokoka, nimesimama na Mungu, nasali wapi, lakini bado kuna vile viashiria. Na ndio maana tunaona hata saa zingine kwa watoto tuliowazaa, unaweza ukajikuta kuna watoto wengine wanatusumbua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kupitia yale majina tuliowaita yale mababu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu yule babu alikuwa na abudu, alikuwa na madhabahu zake alizokuwa akizitumikia. Na yule mtoto tulivyowapa yale majina, lile jina linafuatiliwa, kwa sababu kula amekufa, yule aliyekufa hajaenda wapi, bali roho yake bado ipo inatangatanga, inakosa mahali pa kwenda, inamwingia huyo mwenye jina lake mliomuita jina, ndio hiyo inaanza kutumia hiyo roho kwa yule mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana tunaona watoto wengi wanasumbua sana kulingana na majina yale ya ukoo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yale majina ya ukoo tuliowaita yanawatesa, kwa sababu wale watu walikuwa wakiabudu zile madhabahu, wanazitumikia, na lile jina linafuata kwa yule uliyemuita jina. Na mtoto unaweza kukuta ile tabia aliyokuwa nayo baba yako, kama yuko hai au hayupo, alishakufa, na yule mtoto uliyemuita lile jina ndo ile ile tabia mtoto yule anayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa utambue kabisa kujua kwamba ile madhabahu bado inafanya kazi kwa yule mtoto. Na ndio maana unakuta mtoto hashikiki, hakamatiki, wewe unaomba, lakini mtoto anatumikishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tusimame wana wa Mungu kuvunja madhabahu, tusikome tukakaa tukatulia tukasema kwamba turelax. Hakuna kurelax. Ndio maana tukaambiwa ombeni bila kukoma. Maana yake tusikome kufanyeje? Kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusije tukasema hapa mimi mambo yamekwisha. Hayajakwisha. Kama yangekuwa yamekwisha yote, mapepo mbona yanalipuka? Bado kazi tunayo. Yesu ndo aliyemaliza ya kwake, lakini na sisi bado tuna kazi yetu. Na ndio maana tuambia duniani mnayo dhiki, lakini jipeni nini? Moyo, mtaushinda ulimwengu. Maana kujipa moyo kuna hiyo misukosuko. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tusimame wana wa Mungu, tubomoe madhabahu, tuvunje madhabahu, tung'oe. Usiseme kwamba mimi niko peke yangu, nimeokoka mwenyewe kwenye familia yangu. Hapana, simama wewe kama wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaendelea kusema ule mstari wa 3, nanyi zivunjeni madhabahu zao, zibomoeni nguzo zao, na ashera yao iteketezeni kwa moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna maashera nimewambia, kuna tu nyumba Wanajua wale waliozaliwa kwa waganga wanajua tu Ashera tukoje. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale waliozaliwa kwa waganga wanajua zile Ashera ziko aina gani. Ninatakiwa tuzibomoe zile Ashera, tuzivunje. Na miti inayosema kwamba vunjeni, anasema kwamba zibomoeni. Kuna miti mingine ambayo inakuwa kama vile antena kwenye familia, inakuwa inachora kama vile antena ipo kwenye familia. Kila mahali utakakoenda wewe mtoto wa pale unamulikwa kila mahali. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema nanyi zivunjeni madhabahu zao, zibomoeni nguzo. Maana yake kuna nguzo, unakuta kuna vitu vya kiganga au vya kichawi wanasimikaga, wanajua wao wanavyovisimikaga vinafanya kazi. Kila mtoto wa pale ukitoka unaonekana mahali popote unapoenda. Na ndio maana unakuta mafanikio saa zingine ni hamna. Tunaomba, tunaombewa, lakini mafanikio hatuyaoni kwa sababu zipo zile madhabahu zinadai. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuvunje, wana wa Mungu. Anaendelea kutuambia, na maashera yao yateketeni kwa moto, na sanamu za kuchonga za miungu yao zikateni, na jina lao lifutilieni mbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna majina tunaambiwa tuyafutilie mbali. Majina gani? Na wana wa Mungu, kila ukoo ama kila kabila kuna Mungu aliyekuwa akiongoza hizo kabila enzi za nyuma. Kuna mamungu wapo. Ukikuta kama hapa Kahama wanajitaga ni Wanyamwezi, wanasalimiana Mwankamba, maana yake kuna huyo mfalme Nkamba waliokuwa wakimwabudu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa huyo mfalme anatakiwa kumvunja, unapiga kuanzia huyo mfalme aliyokuwa anaabudiwa mahali hapa Kahama. Ukishamvunja ndio unaendelea kuteketeza madhabahu kwenye nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sanamu tunajua tuliotoka dini kubwa, tulikuwa na sanamu za picha, tulikuwa tunaziabudu, tunasema ni Yesu, unamweka kifuani, unabusu. Na wengine humu humu wamo tumeokoka, bado tuna picha za Yesu kwenye majumba yetu, kwa sababu tunaonaga wengine tukienda kwenye majumba ya watu tunaona wanawaita njoo niombee, lakini unakuta kuna picha za watu waliokufa muda mrefu, picha za Yesu za picha. Huyo sio Yesu mwana wa Mungu. Umeweka picha hiyo ya Yesu, sio Yesu, ni sanamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaweza ukajikuta hilo lipicha ndo linatumiwa, unajua ni Yesu, kumbe ndo linatumika kuwa madhabahu ndani mwako, linakusulubisha wewe, unajua nina Yesu ndani mwangu. Huyo sio Yesu. Tunaambiwa vunja. Walichonga mbao tukawa tunabusu, kumbe tulikuwa tunapoteza muda. Ndio maana tunaambiwa vunja madhabahu zao na sanamu za kuchonga zivunjike, maana zile zimenuizwa. Maana yake tuteketeze, hata kama iko kwa mama yako. Jifanye kama unaenda kumsalimia, ukifika kule yuko mbize na kazi zake, ingia ndani, bomoa ile madhabahu. Hata kama si kwa kuibomoa hivi, omba. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana tunaona hadi vizazi vinaendelea kuteseka. Mimi kwenye ukoo wangu wa baba yangu wote wanataka kuisha kufa, na mimi nawaambia muishe, kwa sababu baba yenu na mama yenu kuna vitu alivyovipanda. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana waga tu wananipigia simu ananiambia, baba huko amekufa baba yako mdogo. Namwambia baba zikeni, nitakuja, lakini sijawahi kukanyaga. Amekufa shangazi ba mdogo, sijawahi kwenda kuzika. Namwambiaga baba nitakuja. Ukija uje uende mpaka kwenye makaburi, namwambia nitakuja baba, lakini hajawahi kuniona. Juzi juzi kapiga simu, ameshakuwa mlevu wa pombe baba yangu. Namwambia baba utakufa na hiyo pombe, itakuua. Anasema mwanangu, naniambia hivyo. Namwambia baba, Ile madhabahu aliyoitengeneza baba yako na mama yako itawamaliza. Kwa sababu ndio maana naona wanadogo zako wanaisha, dada zako wameisha, na wewe utakufa hivyo hivyo bila chochote kile. Kwa hiyo mwana wa Mungu, madhabahu zipo. Ndio maana nawaambia madhabahu zipo, zinatutesa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuendelee kuzivunja, kuteketeza. Ukisema kwamba nimeokoka, nimemaliza, hautaendelea mwana wa Mungu. Utakuwa unafanya biashara, biashara hata haifanikiwi. Uko pale pale, kutoka pale hamna. Maombi na maombi, lakini huvuki, kwa sababu unakamatwa na ile madhabahu bado inadai. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema futeni tena, tufutilie majina yale majina, futa lile jina unalisikiaga kwamba walikuwa wanasalimiwa baba yangu na mama yangu jina fulani, Mwankamba, sijui Minza. Hayo ni majina ya wafalme wa giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake wale wanaotoka Mwanza kuna Mwaminza, Mwama, hayo ni majina ya wafalme. Unavunja yale majina. Hapa Kahama hii Mwankamba ni mfalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukisema tukae hivi hivi tu relax, bado linafanya kazi, kwa sababu kama ukiangalia wazazi wako hawajaokoka, bado wako nyuma, ni wewe peke yako. Kwa hiyo kule wakienda kwenye zile madhabahu kusema, bado wanakutaja na wewe unatajwa jina lako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ukisema ujisahau, mwana wa Mungu, utaangamia. Mafanikio yanakuwa ni hamna. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema ule mstari wa 5, lakini mahali atakapopachagua Bwana Mungu wenu katika kabila zenu zote, apaweke jina lake, maana ni makao yake. Elekezeni nyuso zenu hapo, nawe mwende huko. Tumechaguliwa na Yesu mahali hapa, maana ametuita mwenyewe, ametuchagulia madhabahu hapa. Tunaambiwa tuelekeze nyuso zetu mahali hapa, tusitange tange kwenda kwa waganga tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunawaona wengi wengi, tunaona, sio kwamba tuwaonaki, tunaona wanatoka wanasema naenda wapi, kumbe anaenda kwa mganga. Wana wa Mungu, hatutapona kama tunasimama na Mungu wawili, Mungu aliye hai na Mungu wa huyu mfu, Mungu wa dunia. Hatuwezi kupona, na hizo madhabahu haziwezi kukuachia. Kila wakati utakuwa ni wa kuombewa, kila wakati utakuwa ni wa kuanguka na mapepo. Lakini simama sehemu moja sasa, chagua. Bwana Yesu asifiwe sana. Chagua sehemu moja kwamba ni wapi nisimame nimtumikie huyu Mungu. Kama bado natamani zile madhabahu, kuna kipindi nilisema kaa kwanza, katumike kwanza kule, ukichoka rudi kwenye hiyo madhabahu ya Mungu aliye hai, kwa sababu utateseka, utakuwa wewe huponi. Kila wakati maombi yakiamshwa ya vita unaanguka, kwa sababu bado unajichanganya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaambiwa tuelekeze nyuso zetu mahali hapa alipopachagua Bwana, maana tumechaguliwa mahali hapa. Kwa hiyo nyuso zetu, akili zetu tuelekeze mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kitu kimoja nikisema na kingine kinachotusumbua wana wa Mungu, tunavyofunguliwa, tunavyowekwa huru, shukrani hatumtolei Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kitendo cha kushukuru, Mungu anaendeleaga kufungua mtu kishamshukuru. Hata tu mwanadamu akupe kitu, mfano akupatie kitu chake, kama babangu hapa anipe kitu hivi, nitapokea tu na kuondoka? Si lazima nimwambie baba asante, Mungu akubariki. Kwa hiyo maana yake na Mungu anataka sana shukrani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anataka sana shukrani, umrudishie.
Haleluya.
Jioni ya leo tutaomba very serious, ili Mungu huyu ambaye anafanya kuliko tunavyowaza, kuliko tunavyoomba, ataenda kufanya. Soma kitabu cha Mathayo sura ya 10 mstari wa 26. Soma Injili ya Luka sura ya 12 mstari wa 6 na kuendelea. Soma Marko sura ya 4, utaona maneno haya Yesu anasema. Lakini aliposema akasema, msiogope hao wauao mwili, bali muogopeni yule awezaye kuua mwili na moyo na roho, awezaye kuangamiza. Lakini huyu baba yenu anayajua yote mnayoyahitaji. Anajua kila unachokihitaji, anajua kwamba wewe unahitaji upone. Niliwahi kufundisha nikasema, Mungu hawezi kukupa miguu akaikata, huyo sio Mungu. Mungu hawezi kukupa mikono alafu akaikata, huyo sio Mungu. Mungu hawezi kukupa macho alafu akayatoboa, huyo sio Mungu. Mungu hawezi kukupa via vya uzazi visitumike kuzaa. Aya. Mungu hawezi kukupa matiti ya kunyonyesha mtoto alafu mtoto asinyonye. Mungu hawezi kukupa tumbo la uzao alafu usibebe mimba ikazaliwa alafu mtoto yeye akanyonyeshwa. Mungu hawezi kukupa mgongo wa kubeba mtoto, hawezi kukupa kiuno cha kupakata ukashindwa kufanya hivyo, maana huyo sio Mungu. Mungu wetu anatenda. Mungu wetu anatenda. Na leo kila kilichokuhusuru kwenye maisha yako lazima kiachie njia. Nimesema leo Bwana ataenda kufagia njia. Chochote ambacho kimezuia njia yako lazima kiachie. Lazima wabaya wako waachie. Na maadui zako watakaposimama wakikuona waanze kusikia kishindo cha wakoma, waachie njia yako. Aya. Wana wa Mungu, ukimjua Mungu unakuwa na amani. Unakuwa na nini? Uangalii dhoruba, uangalii upepo, uangalii kelele za watesi wako. Wewe unachoangalia ni Mungu anayejidhihirisha katikati ya magumu, Mungu anayejitokeza wakati wa taabu, Mungu anayeonekana wakati wa changamoto, Mungu anayeonekana wakati watu wanasema yuko wapi Mungu wake huyu? Aya. Mungu wetu ni Mungu anayeishi. Mungu wetu ni Mungu ambaye yuko katikati yetu, shahidi mwepesi awezaye kujibu, awezaye kutenda, awezaye kuokoa, awezaye kuponya. Haijalishi tatizo lako lina miaka mingapi, Mungu wetu anasema yeye ndiye Bwana akuponyaye. Haijalishi tatizo lako linaitwaje. Magonjwa mmeyapa vyeo, lakini kwa Mungu hakuna cheo kinaitwa ugonjwa. Kwa Mungu hakuna ugonjwa unaitwa ukimwi. Kwa Mungu hakuna ugonjwa unaitwa kansa wala tezi dume. Kwa Mungu hakuna ugonjwa wa kupooza. Aya. Yeye ndiye anayefanya viwete kutembea. Yeye ndiye anayefanya vilema kutembea. Yeye ndiye anayefanya vipofu kupata kuona. Yeye ndiye anayefanya viziwi kusikia. Na jioni ya leo, popote ambapo pana udhaifu katika mwili wako, hiyo madhabahu iliyoshikilia afya yako itavunjika. Itavunjika. Atasema Mungu wa Eliya. Sisi hatuna Mungu wa Eliya, tuna Mungu aliye hai, aliye juu, anayesema katikati ya watu, na leo anaenda kutenda. Watu wamekuuliza, hivi kila siku unasali, mbona hatujaona hali yako? Majira usiyodhani, nyakati usizotarajia, ndio majibu yanakwenda kutokea. Bwana anasema ataviaibisha vyenye nguvu. Pengine ugonjwa wako umeuona una nguvu zaidi kuliko Mungu. Nataka nikwambie hakuna ugonjwa ulio na nguvu kuliko Mungu. Hakuna tatizo gumu ambalo linaweza kumshinda Bwana, na hakuna neno lolote gumu la kumshinda Bwana. Yote yawezekana kwake amini. Wewe amini tu. Amini tu kwamba leo, sema leo, sema leo, yaliyostirika yatafunuliwa, yaliyofichwa yatafichuliwa. Leo kila kilichostirika kifunuliwe. Chanzo cha tatizo langu kifunuliwe. Chanzo cha ugonjwa wangu kifunuliwe. Chanzo cha umasikini wangu kifunuliwe.
Chanzo cha uhitaji wangu kifunuliwe, chanzo cha ugumu wa maisha kifunuliwe, chanzo cha kuanguka kwa uchumi wangu kifunuliwe, chanzo cha umaskini wa Tanzania kifunuliwe, chanzo cha ugonjwa wa adui kifunuliwe. Leo mambo yanafunuliwa. Bwana sasa anaenda kufunua yaliyofichwa. Bwana anaenda kufunua yaliyofichwa. Bwana anaenda kufunua yaliyostiliwa. Yaliyofichwa yataenda kufunuliwa. Leo kila kilichofichwa kwenye maisha yako, pengine usijui njia za Mungu, leo utazijua njia za Mungu. Pengine hujui mawazo ya Mungu, anaenda kufanya jinsi usivyotarajia. Bwana anatenda katika njia ambayo si kama mawazo yako yanayowaza. Wangapi wako tayari kuona mambo yao yanafunuliwa? Wangapi wako tayari kuona mambo yao yanafunuliwa? Umetafuta, umeenda mpaka kwenye migodi, machimboni, umejaribu, umetoka hola. Umeenda kwa waganga, wamekuibia mpaka wamekufilisi, hujapata majibu. Umesali kila kanisa, manabii wamekuja, wamekuuzia kila kitu, takataka zote wamekupa na wametabiri, hujapata majibu. Jioni ya leo, sema jioni ya leo, kilichofichwa kitafichuliwa, kilichostirika kitafunuliwa. Leo kila chanzo ambalo ndio tatizo langu lilikoanzia linaenda kufichuliwa. Kwa nini nimechelewa? Pengine nimeomba lakini nimechelewa. Nimeomba lakini nimechelewa. Nimeomba lakini nimechelewa. Leo kilichonichelewesha kitajulikana, kilichonikawiza kitajulikana, kilichoiba kitajulikana. Haleluya. Sema Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo, jioni ya leo, wewe uliye mtakatifu, Jehova Jireh, katika mlima wa Bwana inapatikana. Mambo yangu yaliyokuwa yamefichwa yanaenda kufichuliwa, yanaenda kuonekana. Uchumi wangu uliokuwa umefichwa, jioni ya leo unaenda kuonekana. Ninakutukuza Jehova, wewe uliye mtakatifu sana, sawasawa na neno lako ya kwamba yaliyostirika yatafunuliwa. Nimekuwa nikiomba na kutarajia kwa imani, lakini nilikuwa sijaona. Leo ninaenda kuona mambo ya kushangaza. Leo njia zako zinaenda kufunuliwa kwangu. Leo mawazo yako yanaenda kutimia kwangu. Leo neno lako linaenda kujibu sawasawa na jinsi utendavyo kwa ajabu mno, kwa jinsi ya ajabu mno. Nataka kuona ajabu hiyo kwenye maisha yangu, kwa kuwa mwezi huu ni mwezi wa kurejesha mateka. Yaliyofichwa yanaenda kufunuliwa, na leo yanaenda kufichuliwa. Kila kitu ambacho sijui chanzo chake, kukwama kwangu, kuchelewa kwangu, kuumwa kwangu, kuugua kwangu, mikosi na mabalaa kwenye maisha, leo funua, funua, yanafunuliwa yote kwa jina la Yesu Kristo. Bwana wa majeshi, funua vilivyofichwa, funua vilivyofunikwa. Magonjwa ulionayo yafunuliwe chanzo chake. Kuchelewa kwako kuoa na kuolewa, kuchelewa kwako kuzaa watoto, leo vitafunuliwa. Kuchelewa kupata kazi, kuchelewa kufanya biashara, kuchelewa kwa mtaji wako, leo lazima Bwana afichue. Leo Bwana lazima afunue. Leo Bwana lazima aonyeshe wazi. Omba, omba, omba Bwana afichue. Mwambie Bwana, fichua chanzo cha magonjwa yangu, funua chanzo cha matatizo yangu, funua chanzo cha umasikini wangu, funua kama ni madhabahu za babu na bibi zivunjike, kama ni maneno niliyolaaniwa, watu wakanipiga maneno, wakanipiga kwa mishale, wakaniloga kwa maneno, wakanipiga mafundo, leo ifunuliwe, leo ifichuliwe.
Kwa nini leo nachelewa? Kwa nini mimi leo nakawia? Hakuna kuchelewa kwa Mungu, hakuna kukawia kwa Mungu. Leo majibu yanapatikana hapa. Bwana anaenda kunijibu kwa jinsi ya ajabu. Omba, omba, omba leo lazima mambo yako yafichuliwe. Omba. Hakuna utani kwa Mungu, hakuna utani. Hakuna utani, Mungu hatanii. Yaliyokawizwa yatawaishwa, yaliyocheleweshwa yataachiliwa, yaliyozuiwa yataachiliwa, maana kila kitu kinafunuliwa. Sema kila jambo linafunuliwa, haki zangu zinafunuliwa, kibali changu kinafunuliwa, uhai wangu wa maisha unafunuliwa, kazi yangu inafunuliwa, afya yangu inafunuliwa, nafsi yangu inafunuliwa. Funua vitu vilivyofichwa, funua vitu vilivyofichwa, funua vitu vilivyostirika, fichua vitu vilivyofichwa. Chanzo cha magonjwa, chanzo cha matatizo, chanzo cha changamoto na mikosi, chanzo cha kuchelewa kuzaa, chanzo cha kuchelewa kupona. Jioni ya leo unapokea uzima. Kama ni mapepo yatafichuliwa, kama ni majini yatafichuliwa, kama ni laana za wazazi leo zitafichuliwa. Kama uliiba ukadhulumu vya watu wakakuloga wakakulaani, kitafichuliwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Fichua kila kitu kilichofichwa, fichua, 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 fichua. Hata vilivyofichwa huko kuzimu vitatoka. Kama ni almasi zako zitafichuliwa, kama ni dhahabu zako zitafichuliwa, kama ni hazina zako zitafichuliwa, kama ni mapenzi ya Mungu yatajulikana. Jioni ya leo kilichofichwa kitaonekana, kilichopotea kitarudishwa kwa jina la Yesu. Afya yako imefichwa, afya yako imefichwa, umebadilishiwa hatima, umechupulishiwa kesho yako kwa jina la Yesu Kristo. Tunapolitia jina la Bwana ambaye hafanyi utani, ambaye habahatishi, anajibu sawasawa na mapenzi yake, ili watoto wake waweze kuishi kwa amani na furaha. Wampende Mungu wao anayejibu kuliko waombavyo, kuliko wawazavyo. Leo Bwana atakujibu kwa ajabu mno. Omba, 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 usichoke, usikate tamaa. Leo ndio majibu yako, leo ndio wakati wako wa kujibiwa kwa ajabu. Chochote kilichojificha kuanzia kwenye kichwa, kwenye koromeo, kwenye njia ya hewa, kwenye mkojo, kwenye damu, kwenye via vya uzazi, kwenye mgongo, kwenye tumbo, kwenye kitovu, kwenye masikio, kwenye macho, fichua. Fichua kwenye ukoo wako, kwenye familia yako. Wachawi wako leo watafichuliwa, wabaya wako leo watafichuliwa, watesi wako leo watafichuliwa, maadui zako watakimbia watakapokusikia. Njia yote itasafishwa, maisha yako yatasafishwa, njia zako zitanyoroshwa kwa jina la Yesu. Mahali palipoparuza patasawazishwa kwa jina la Yesu Kristo. Omba, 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 mwambie Bwana, ninatarajia kujibiwa kwa ajabu mno. Sema, ninajibiwa kwa ajabu mno kuliko ninavyoomba, kuliko ninavyowaza. Yaliyofichwa yatafichuliwa, yaliyostirika yatafunuliwa. Leo mpaka uchumi wako utaona. Leo mpaka biashara yako ya kesho unaenda kufanya utaona. Leo maadui zako ambao walikuwa wanakuzonga zonga wanakuzuia watajulikana. Bwana yuko tayari kujibu kuliko unavyoomba. Bwana yuko tayari kujibu kuliko unavyowaza, kwa jinsi ya ajabu mno. Vitu vyako vilivyofichwa unaenda kuviona kesho, kesho, kesho.
Kesho, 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 kesho. Mungu hana utani na Mungu hataniwi, kwa kuwa tunakuja kwa Mungu na tunaye Mungu ambaye tunamuita yuko katikati yetu. Hatapenda kuona watoto wake wanaendelea kuumia, kuteseka, kisa kuna mtu ameficha. Aliyeficha aachie, aliyezuia aachie, vilivyozuiwa viachiwe, hata afya yako iachiwe, hata nafsi yako iachiwe, maisha yako yaachiwe, uchumi wako uachiwe, biashara yako iachiwe, kazi yako iachiwe, watoto wako waachiwe. Bwana anaachilia nguvu ya kurejesha vitu vyako. Asante kwa uwezo wa kufichua, asante kwa uwezo wa kufunua, asante kwa uwezo wa kupokea majibu ya maombi yetu. Amen. Mungu awabariki sana.